Ndugu zetu wa Tanzania popote pale mlipo, niko na ndugu yangu Sheikh Mashaka kutoka Katavi, Sheikh wa mkoa wa Katavi, lakini vile vile mjumbe wa halmashauri kuu ya BAKWATA, lakini vile vile ana vyeo vingi mashallah, anafanya kazi kubwa sana katika baraza. Allah subhanahu wa ta'ala amjaze kheri. Tuko pamoja leo katika kumi la mwisho ya Ramadhani, katika ile iftari aliyokuwa amefungua Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kabla ya Ramadhani, kuhakikisha tunajitahidi kwa ajili ya kuwafikia wahitaji mbalimbali. Alhamdulillah, leo tunafunga, tunagawa hii futari kwa watu zaidi ya 2000. Hapa kama mnavyoona watu hawa 1200 wanapata kutokana na msaada wa Abdullah Aid kutoka Uingereza. Lakini vile vile tunakwenda sehemu nyingine pale, tutakuonyesheni kuna watu zaidi ya 2000 wengine. Allah amjaze kheri shekhe wetu, amjaze kheri mufti wetu wa Tanzania ambaye anatumiza sisi vijana wake kufanya kazi hizi nzuri. Lakini vile vile tunamwambia mama, kazi inaendelea. Shukran.
Naam, hapa nashuhudia jambo kubwa na tukio kubwa ambalo limetukusanyisha hapa, na nimekuja kushuhudia na kuangalia namna ambavyo utekelezaji wa azma ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana inavyofanya kazi, na nimeshuhudia watu wengi ambao wenye uhitaji maalum wamepata. Hii ni kuonyesha kwamba ni lazima tuangalie makundi maalum, na miongoni mwa makundi maalum ni kama makundi haya watu wenye uhitaji. Hili ni jambo kubwa, na nitoe wito sasa kwa wengine linapofanyika jambo kama hili basi waweze kuliunga mkono, na chini ya maelekezo ya mkurugenzi wa Dawa na Tabligh BAKWATA Taifa Sheikh Arif Suria na usimamizi wake mzuri juu ya taasisi ya Abdullah Aid na kufanya jambo hili kubwa, tunampongeza na tunamshukuru sana, lakini bila kusahau kuishukuru serikali yetu ya Tanzania ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwa imetoa uwezeshaji mkubwa na imetoa fursa nyingi na kukaribisha wawekezaji wengi. Ndio maana leo vitu kama hivi vinaifikia nchi yetu na kupata misaada kama hii. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.